For the game. Welcome to Bona Story. Wewe msikizi wangu ambaye unanitegea sikio lako kokote ambako uko, kama upo Kenya, uko Malawi, uko Uganda, uko Mozambiki, upo Sudan, kokote ambako upo bwana, sisi lazima tukufikie. Sasa tunafahamu kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ya wananchi na tuliona maraia kibao sana wameweza kujitokeza kipande cha uwanja wa Benjamin William Mkapa, au sio bwana? Kulikuwa kuna bonge moja la tamasha pale, kulikuwa kuna Koffi Olomide alikuwepo pale, Bidada Nandi alikuwepo pale, lakini kulikuwa kuna maswali mengi, watu wanajiuliza vipi kuhusiana na Nugaz, mbona hatumuoni? Kwa sababu yeye ndo alikuwepo msemaji pale Jangwani kwa wananchi. Sasa imekuwaje tena leo siku ya wananchi Nugaz hatumuoni katika lile jukwaa ambalo watu wengine kama kina Maulid Kitenge walikuwepo pale, kina Dakota De La Vida mtangazaji wa Clouds Media naye alikuwepo pale. Watu walikuwa wanataka kumuona Nugaz akimkaribisha ndugu yetu bwana Manara. Kwa hiyo watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana, kuna nini ambacho kinachoendelea? Tunafahamu kwamba kuna kauli Antonio Nugaz aliweza kuitoa kuhusiana na Manara, kumuita Manara msukule. Kwa hiyo ili swala bwana limeibua maneno mengi sana na limeweza kuibua hisia nyingi sana kwa mabosi kutokea pale Yanga, na namaanisha kina GSM na mabosi wengine ambao sasa hivi wanaisupport Yanga kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi sana, kuna nini kuhusiana na Nugaz ambacho kinachoendelea. Ila leo bwana, katika kipindi cha Joto la Asubuhi ambacho kinafanyika pale EFM, Maulid Kitenge ambaye yeye pia siku ya jana alikuwepo pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ameweza kufunguka mchongo mzima, imekuwaje kuwaje na nini ambacho kinachoendelea kuhusiana na Anton Nugaz. Huyu hapa Maulid Kitenge anafunguka mchongo mzima ulivyokuwa.
Ile clip ilikuwa inamuonyesha mmoja kati ya wasemaji wa Yanga, Bwana Antonio Nugaz,
Nani? Ndio. Niliona.
akiwa na kundi la mashabiki wa Yanga, anafurahia kwamba wamewapiga bao Simba kwa kumchukua Haji, lakini lugha aliyokuwa akiitumia pale na neno alilotumia la neno msukule, kwamba msukule wao tumeuchukua.
Ndio. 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 Ile haikukaa vizuri.
Ile video nikajua hii Jumamosi italeta, Jumapili italeta tabu.
Ndio, haikukaa vizuri.
Na nikiangalia jana naona hata kwenye ukurasa wangu mimi mwenyewe watu wanarudi wananiambia, wewe siku nyingine usiandike Haji, andika msukule. Tayari watu wameshachukua watu wengine sasa ni Simba na watu wengine
Umeona sasa ile ndio.
wasiomtakia mema Haji sasa wamepata jina kutoka. Na hilo jina limetoka kwa Bwana Nugaz.
Ndio, na taarifa kutoka ndani kabisa, ile kauli imewaudhi matajiri wa Young Africans.
Kweli.
Yeah, wala nising'ate maneno.
Jana sikumsikia Nugaz jana akushowcase.
Ndio. Ile kauli imewaudhi, imewakaraisha kabisa mabonyenye, nitumie hivyo, wa Young Africans. Na kusema kweli sijui itakuwaje kwa sababu za ndani kabisa nilizozipokea za uhakika, kwa maana ile kauli cha uhakika, ile kauli haikupokelewa vizuri
Kwa hiyo na taarifa za ndani kabisa na za uhakika kutoka kwenye chanzo cha uhakika. Kwani wewe jana katika kufanya kazi pale ulipewa maelekezo yote kuhusiana na Nugaz kwamba labda usimshirikishe kwa namna yoyote?
na hakuwepo katika ratiba, hakuwa katika ratiba kabisa, hakuwa katika ratiba.
Hakuwa katika ratiba.
Yeye alikuwa jukwani,
Sio jambo la kawaida. Alikuwa amekaa tu kama watu wengine.
na katika hali si jambo la kawaida of course.
Sio jambo la kawaida.
Kwa hiyo ni na tegemea angalau angesalimia pale mashabiki na nini, lakini ile video kwanza haikukaa vizuri.
Kwa sababu naye ana manjonjo yake haikukaa vizuri.
Huwezi kusema msukule wao tumewachukua, hakuna mambo hayo, hakuna.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari Haji ashakuja huku.
Huwezi. Sasa matokeo yake wewe si unaona unatumiwa hivyo vikaragosi, unaambiwa bwana useme nini, useme nini.
Usiseme tena Haji, sema.
Sasa hii mambo
Kwa hiyo matokeo yake tajiri amekasirika.
nakwambia vipi, yani ni kauli ambayo tajiri imemfadhaisha sana.
Maana ile ni kauli fitinishi ile.
Lazima tuseme ukweli. Watu wanatumia nguvu kuona kwamba wanatengeneza brandi kwa gharama, na kwa sababu ni biashara, sio fedha.
Maana Haji ameingizwa pale kwa gharama. Sio gharama ya fedha. Siki, ngoja nikwambie, chumvi. Ujue Yanga kumchukua Haji, moja kati ya kitu ambacho kigumu sana.
Ndio.
Sio kwamba akachukuliwa kwa shilingi ngapi. Mimi sidhani kama hilo ni tatizo. Tatizo ni ule uthubutu wenyewe, ule mstari kuuvuka.
Ni kwa maana haijawahi kutokea.
Yani yule Gharib mwenyewe na wale GSM wameriski sana.
Ndio sana.
Wamefanya kitu ambacho kinaweza kikawaletea hata wao chuki kubwa sana na wanayanga.
Mm. Eh. Eh.
Si unanielewa vizuri?
Uko sahihi kabisa.
Na mimi naamini hata ndani ya Yanga wenyewe kuna kama ya kusingekuwa na utulivu, ungekuta kuna baadhi ya watu fulani fulani mle ndani katika zile kamati muhimu nyeti zile, lazima kungetokea kama kile ambacho tulikiona cha bwana Kihamia kile.
Mm. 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 Msuguano. Waka lakini ndio.
Alipotangaza nimetoka sitaki, hapa karudi tena. Ile naweza nikasema amecheza tu, lakini yule alitoka kweli yule. Ile alitoka alikuwa akamtuliza bwana, wewe mtu mzima bwana, tulia. Labda hakueleweshwa vizuri.
Wewe mwana.
Sababu akiwa mjumbe wa kamati ya utendaji.
Unaona bwana.
Kwa hiyo tusiende huko.
Labda.
Kwa hiyo ile risk tuiangalie. Ilikuwa risk kubwa.
Mm.
Risk kubwa. Kwa hiyo sasa kutia neno pale katikati tena
Ilikuwa ni nini? Alafu tena wewe yani unaenda kusema bwana kama ili jambo yani huyu sisi yani umewafadhaisha watu.
hii
Sema kweli. Kwa hiyo
kwa sababu lawama lazima wale GSM kuna lawama wamezipata nyingi tu.
ndio. Lakini wao kwa sababu msingi wa uendeshaji wa hivi vilabu ni biashara sasa hivi, na GSM yuko pale pia kufanya biashara.
Nyingi tu. Wameangalia mbali.
Umeelewa bwana? Yuko pale pia anafanya biashara, bali anasaidia lakini anafanya business. Na mpira sasa hivi ni biashara.
Hilo neno hilo huo msemo chumvi.
Bwana, huyo ndo Maulidi Baraka wa Kitenge kama ulivyoweza kumsikia jana. Alikuwa ni mmoja wa mshereheshaji wa shughuli ya mwananchi pale katika dimba la uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kama ulivyomsikia kwamba ameweza kufunguka saa mchongo mzima kuhusiana na bwana Nugaz kuto kuonekana pale katika na hata yeye mwenyewe anasema kwamba nilitegemea kwamba Nugaz atakuwepo pale, lakini mwisho wa siku alikuwepo na yeye amekuwa kama mwananchi, yani amekaa kule katika ile majukwaa ya mashabiki. Sasa hatuelewi kuna nini na kitu kinachoendelea. Je, ndo ugari wa Nugaz tayari umeota nyasi? Hatufahamu kwa hilo, lakini wewe msikizi wangu unaweza kuniambia kwamba kuna nini ambacho kinachoendelea, unahisi nini juu ya ndugu yetu bwana Antonio Nugaz baada ya kutoa kauli yake na kumuita Manara Msukule. Kwa hiyo haya ndio yanaendelea. Wewe una lipi la kuniambia? Una mawazo gani? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi usisahau kusubscribe, kucomment na kushare pia on the MRC. I'm God the name mwanasheria, ukiniita Vida Mswazi na kwa vyedi zaidi, lakini nifuate kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili, fanya kunifollow ili mradi kuzipata zile updates zote kutokea hapa hapa ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Mambo tengeru pemberu.